Mpenzi msikilizaji, hii ni Simulizi Club na kukaribisha kwenye mwendelezo wa riwaya hii ya Mkataba wa Kifo Season 1 sehemu ya 11. Mwandishi wa riwaya hii ni Amata Richard. Unaweza kumpata kwa simu namba 0734550514. Simulizi Club inapatikana kwa simu namba 0743217523 na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo. Msimuliaji wako ni mimi Abu Sufiani.
Jopo lile la watu watatu lilikutana tena mahali pale pale. Kama kawaida, kila mmoja huwa na njia ya kufika hapo. Wakamkuta mkuu ameketi akiwasubiri, lakini alikuwa katika hali ya tofauti sana. Ndiyo mkuu, tumekutana kama ilivyoada. Tupe ripoti yako uliyotuahidi, kisha tujue tunafanya nini, aliuliza mjumbe mweusi. Tunahitaji kufanya kazi ya ziada ndugu zangu, kama tetesi zilivyokuwa kwanza, lakini sasa nimeanza kuogopa. Vijana wetu wamerudi, mzigo wa almasi umefika tulipotaka ufike bila tabu, lakini njama imeteguliwa. Wanausalama wao wameweza kugundua wizi ule haujafanywa na watu wao, na hii inatisha kwa sababu mpango wetu ulikuwa yule waziri afie mle ndani ili asionekane tena. Kwa mtindo huo tungewajengea imani wa Tanzania kuwa ni waziri aliyefanya hivyo. Sasa wamempata waziri. Kambi yetu ya Mwanza imepekuliwa na kila kitu kiko wazi. Hawa jamaa wanataka kupiga hatua ya pili. Hatua hii wanataka kuachana na ya nyumbani na kuwasaka wale makomando wetu tuliowatuma. Wakianza kuwachunguza na kufanikiwa kuwagundua, mambo yataharibika, aliwaambia wajumbe ambao walionekana kupigwa na butwaa la mwaka. Yaani kanchi kale kanajifanya kana idara nzuri ya usalama. Tumewashinda CIA kwenye sakata la kuiba data pale Langley, na mpaka leo wamekiri kushindwa. Tumewazidi kete KGB na kupata siri za wanaotafutwa na majasusi hao. Nini hao TSA? Ni kuwamaliza tu kabla hatujafanya kazi nyingine. Kama ni kikwazo lililopo ni kuwapotezea tu. Mbona hiyo kazi ni ndogo? Kisha Tanzania itajikuta inaamka bila kijasusi hata kimoja. Akaongea kwa hasira yule Mwarabu. Sawa, lakini tunafanyaje? Yule mkuu akawarudishia uamuzi. Tupeleke kikosi chetu cha siri kikawapeleleze, kikiwagundua na udhaifu wao, basi ni kuutumia na kuwamaliza. Wakati wao wanaomboleza, sisi tunamalizana na mtu wetu. Yule mweusi akaongea. Good idea, maana mpaka sasa hata mtu wetu hajashtuka. Mkuu akaitikia. Sasa naomba kila mmoja kwenye idara yake akahakikisha analifanya hilo. Tukutane tena masaa 6 yajayo tumalize kazi. Madam S alishusha kabrasha jembamba mezani kwake katika ofisi yake ya siri huko shamba. Alijiridhisha na taarifa zote zilizowekwa na Chiba katika kabrasha hilo juu ya mtu anaitwa George, komando mtoro wa jeshi la Serbia anayejihusisha na kazi za kukodi, kufanya matukio yenye utata kama haya. Alikuja Tanzania mara ya pili akiwa bado ana kumbukumbu juu ya sakata la mwanamke mwenye juba jeusi, jinsi alivyoponea chupuchupu dhidi ya mkono wa kamanda Amata. Na mwenyewe alikiri kuwa huyo ni mwanaume wa chuma kwa jinsi alivyoweza kujibadili kitaalamu akiwa huko kwao. Aliamini wazi kuwa hataweza kugundulika na mahasimu wake ambao walisikitika kuikosa roho yake, akiwemo Madam S. Madam S analikumbuka jina hili, anatabasamu anapogundua kuwa mtu huyo kajibadilisha sura na muonekano wake, lakini kashindwa kujibadilisha mbinu zake. Bomu dogo la misumari lililolipuka kwenye moja ya vyumba vya lile jumba kule Mwanza na kumuumiza mkononi lilimkumbusha bomu lile ambalo lililipuka miaka kadhaa nyuma katika jumba la daktari mmoja huko Keko na kumuumiza Amata. Lilitegwa na George, hivyo hakuona ajabu kukutana tena na jina hilo. Ndege mjanja hunasa katika tundu bovu, akajisemea huku akilisukuma lile kabrasha pembeni na kulivuta lingine. Nalo akalichambua kutazama ndani yake. Kuna nini? Mauaji tata ya Khumalo mwaka mmoja na nusu uliopita, lakini kabrasha hilo halikukamilika, kwani hakukuwa na taarifa za kutosha kutoka Afrika Kusini kama sakata hilo lilipatiwa ufumbuzi au la. Chiba alimalizia kurasa ya mwisho kwa kuweka kiulizo au mshangao, na chini akaweka sentensi moja yenye maneno Khumalo na wizi wa almasi Tanzania. Madam S akagonga-gonga kidole chake kwenye kabrasha hilo. Hii ilionyesha mwanamama huyu anahitaji kujua jambo katika kisa hicho. Alikuwa peke yake ofisini wakati wengine wote wametawanyika isipokuwa Dr. Jasmine ambaye daima alikuwa jirani sana na Madam S mara nyingi. Akainua mkono wake, akacheza na saa yake, kisha akaongea maneno fulani. Akatulia na kusubiri. Simu ya Kamanda Amata ikaita kwa sauti ya chini. Akaichomoa mfukoni. Akajua tu ni simu ya kirafiki ambayo haina madhara yoyote. Akaitoa na kutazama, akatabasamu. Naomi. Kamanda Amata alikwisha msahau mrembo huyu kutokana na kubanwa na majukumu. Alipoona jina hilo likirukaruka kwenye kioo cha simu yake, moyo wake ukachanua kwa furaha kama ua la saa 6. Akavuta kumbukumbu za msichana huyo, katibu muhutasi wa ofisi ya mkurugenzi wa mgodi wa Mwadui ambaye sasa ni marehemu. Akabonyeza kitufe cha kijani na kuiweka jirani naye sikioni. Za saizi bro. Sauti ya Naomi ikasikika ikiongea kwa chini kidogo, kana kwamba anaogopa kufumaniwa. Nzuri, unaendeleaje? Kamanda akamjibu, niko poa. Sasa sikiliza. Kamanda kichwa chake kikafunguka mara moja. Mrembo huyu anataka kumwambia nini? Na kusikia, niambie. Akamjibu, kuna kitu nimekiokota hapa, lakini sijui ni kitu gani. Labda wewe unaweza kukitambua. Nimekihifadhi. Akamwambia kamanda. Kikoje? Sijui nikielezeaje. Ni kama kikadi fulani laini, kina rangi ya kijani. Hiki kitu sijawahi kukiona ofisini. Nimekikuta chooni. Akaeleza. Kamanda Amata hakuona umaana sana, lakini hata hivyo, kutokana na kazi yake huwa hatakiwi kumpuuza hata kipepeo au dondola. Kila kitu kwake huwa kina maana na kinahitaji kufanyiwa kazi. Okay, usikitupe, kifiche. Nitakupigia na kukuelekeza cha kufanya. Kamanda akamjibu na kukata simu. Alijaribu kuvuta taswira kuwa ni kitu gani, lakini hakupata jibu la haraka haraka. Akampa Chiba hiyo taarifa. Chiba akamsisitiza Amata kutokupuuza hata unyoya wa kuku. Kaka, fanya juu chini tukipate. Inawezekana ikawa moja ya vitu vitakavyotusaidia, alimwambia. Kamanda Amata akainua simu na kumpigia Naomi. Kesho hakikisha unafika Mwanza na kuchukua ndege ya mchana kuja Dar. Usikiache hicho kikadi, maana ninakihitaji kuliko wewe, akamwambia na kukata simu. Wakati huo huo, saa yake ikamfinya kuashiria kuna ujumbe unaingia. Akaruhusu na kuuvuta nje mkanda mdogo wenye ujumbe huo. Wahi kabla pilau halijachacha, akacheka kwa lugha hizo za Madam S. Akafunga mlango wa gari na kuyaacha maegesho ya uwanja wa ndege. Pole pole akaondoka zake, huku kichwa chake kikichakata hili na lile. Dakika 45 hivi tayari alikuwa katika ofisi ya siri ya Madam S. Mkononi mwake alikuwa na kabrasha alilokuwa akilitupia jicho kuona. Nini hicho kisichotakiwa kuchacha? Kamanda Amata akatua kabrasha alilokuwa akilisoma, akaliweka mezani na kumtazama bosi wake. Akatikisa kichwa juu chini,
Mbona kazi hii inataka kututoa jasho? George yupo hapa tena katika sakata hili? Sasa nimeelewa. Nimeelewa nini kinaendelea. Tuna kazi nzito sana,
akasema huku akinyanyuka
na kulielekea jokofu lililokuwa likibadilisha vinywaji.
Achana na hilo, akamwambia. Nataka uende Afrika Kusini. Nakupa masaa 6 tu ya kufanya kazi pale na kurudi. Hivyo siku 2 tu uwe hapa kuanzia sasa ninavyoongea.
Madam S akamwambia Amata. Madam, hili halijaisha linakuja lingine tena?
Akauliza. Hapana, ni hili hili. Nataka ukafanye uchunguzi juu ya mauaji ya Khumalo, mazingira ya kifo, muuaji, ikiwezekana uje na picha ya muuaji, kama aliwahi kuonekana au ni shetani, maana hata shetani picha yake ipo. Nimemaliza. Hilo ni moja ya kesi hizi hizi, na mimi utanikuta hapa hapa, siondoki mpaka urudi.
Akamaliza. Sawa madam, nimekuelewa,
akajibu.
Ilikuwa ni safari ya ghafla, lakini ni moja ya kupata majibu ya mambo ambayo yangeweza kutoa mwelekeo wa sakata zima linalosumbua vichwa vya wanausalama hawa. Baada ya saa 2, Kamanda Amata alikuwa angani kuelekea Durban, Afrika ya Kusini, kama alivyotakiwa kufanya.
Akiwa ndegeni kwenye chumba cha VIP, alikuwa akifikiri wapi pa kuanzia.
Masaa 6, maana yake sihitaji kulala,
aliwaza bila jibu. Akajiegemeza kitini na kuchukuliwa na kausingizi katamu kalikoambatana na njozi nzuri nzuri. Saa
usingizi wake ukakatishwa na mwanadada mrembo aliyekuwa na kitoroli kilichosheheni vyakula na vinywaji. Mkuu wa nchi hakuamini kile anachokiona mezani kwake. Alikuwa katika ofisi yake ya siri kabisa, ofisi ambayo hata katibu wake hakuwahi kuingia na funguo zake daima alijua yeye anaziweka wapi. Akatikisa kichwa, akauma meno kwa hasira. Kabrasha moja lenye jalada jekundu likiwa mkononi mwake, likibeba maandishi makubwa ya rangi ya dhahabu. Rules on how to be Mr. President. Ndani yake mlikuwa na mkataba kati yake na wale waliokubali kumweka madarakani kwa makubaliano maalum. Kwa kuwa alishaambiwa kuwa nusu ya mwisho ya utawala wake, akabidhi migodi yote mikubwa kwa maswaiba hao, au tuwaite wahisani na wafadhili kwa lugha tuliyoizoea. Akajikuta hana la kufanya baada ya kugundua kuwa kipindi cha utawala kinamtupa mkono. Kumbe miaka 5 si mingi, akawaza huku akikuna kichwa chake pasi na kuwasha. Mshtuko mkubwa ulimfika pale alipokutana na sentensi finyu chini ya ukurasa wa mwisho kuwa hatuwezi kufika kurasa ya mwisho bila kutekeleza kurasa inayotangulia. Moyo ulimpasuka, midomo ikamcheza. Akashika pini ya dhahabu na kuifungua kurasa iliyobanwa barabara, ambayo hakutakiwa kuifungua kabla, kurasa yenye pini za dhahabu. Umetugeuka kwa kukiuka makubaliano yetu. Tutachukua madini na mali nyingine kwa nguvu ili kurudisha gharama ulizotuingiza wakati wa kukupeleka Ikulu. Tutachukua madini kwa jinsi tunavyojua sisi, na hata ukijua kuwa ni sisi, basi pia ujue kuwa umechelewa. Usifanye lolote, bali utulie katika kiti chako. Legeza ulinzi ili tufanikishe. Kumbuka mkataba wetu. Faida yetu lazima irudi mara 3 ya pesa tuliyowekeza. Mwisho wa mkataba wetu ni huu. Ukifungua kurasa hizi, tunaondoka na roho yako, marafiki zako tunaokupenda sana.
Akashusha pumzi ndefu, mikono ilikuwa ikimtetemeka. Nimekwisha. Kwa nini nilijiingiza huku?
Akawaza na kuwazua. Hakuna jibu.
Tamaa mbaya, tena mbaya sana.
Rais alijikuta katika hali ngumu, mwili uliloa jasho, wakati ofisi hiyo ilijazwa kwa baridi la mashine na kuondoa joto kali la Dar es Salaam. Ndani ya muda mfupi akajiuliza mengi, akagundua migogoro mingi na vita vya wenyewe kwa wenyewe katika nchi mbalimbali, hasa nchi masikini, husababishwa na mambo kama haya. Matekelezo ya mkataba? Akajiuliza zaidi. Akaikumbuka Nigeria, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mali, Afrika ya Kati, Somalia na nchi mbalimbali za Kiafrika zilizoingia kwenye migogoro mizito ya kisiasa. Akakumbuka marais waliouawa wakiwa nyadhifani, bado wanakula maisha ya uraisi, wali kwa umma na kuku kwa mrija. Akajikuta akili yake ikitengana na ubongo. Migogoro mingi katika nchi zinazoendelea husababishwa na mabonyenye kutoka mataifa beberu ya nchi za dunia za kwanza, ambazo zinataka kuona nani atatawala pale na nani atatawala kule, ili wao wapenyeze fikra zao na tawala zao dhalimu. Bara la Afrika ndilo lililoathiriwa sana na siasa za mtindo huu. Vita vilitawala kila kona, hakuna aliyejua amani. Kila mtu alijijengea mazingira ya kujilinda yeye na familia yake. Vikundi vya kigaidi viliibuka kila wakati na kila mahali. Jiulize, vinapigania nini? Kwa maslahi ya nani? Hata wapiganaji wenyewe hawajui na hawana jibu. Kila kukicha, kule kumelipuliwa, 100 wametekwa, 50 wameuawa. Vyombo vya habari vya mataifa makubwa vinawekeza katika nchi maskini ili kutengeneza habari mbaya za Afrika. Wanazisababisha wao na wanazitengeneza wao, kisha wanaieleza historia mbaya ya Afrika, ilhali wakiiweka mbali ile tukufu. Sisi wenye bara hata hatukumbuki kutangaza historia nzuri na ya kupendeza ya Afrika, kwa kuwa tunafanya kila kitu chini yao. Basi hata habari za Afrika tunanakili kutoka katika vyombo vyao wenyewe. Hao ndo kingmakers. Nipe madini, nikupe bunduki. Jiue mwenyewe. No, no! Alipiga kelele bila kujijua akiwa katika ofisi ile, na hakuna aliyesikia kutoka nje. Akaanza kuhema kwa nguvu. Ofisi ilikuwa ndogo kama kibiriti. Alihisi haitoshi. Wataniua, alijiwazia. Aibu. Akajijibu, haiwezekani. Nina askari polisi, watalinda migodi. Nina wanajeshi, watapambana na udhalimu wowote dhidi ya nchi yangu. Nina askari magereza, watawafunga wote watakaoleta shida dhidi ya utawala wangu, awe mweusi au mweupe. Nina watu wakakamavu wa usalama wa taifa, watanilinda kila ninakokwenda. Hakuna risasi itakayofikia kichwani kwangu. Hawaniwezi, hawaniwezi kabisa. Hapa nitamweka yule mgongoni kwangu, atakaa yule kule. Nitaongeza bodyguard wangu kutoka 4 wa karibu, sasa watakuwa 8 wa karibu na 16 watakaotawanyika. Nitabadilisha gari la kutembelea, nitaagiza jipya la kisasa lisilopenya risasi wala kulipuka kwa moto. Ah, lakini wanaotengeneza gari si ni wao wenyewe? Sasa nifanyeje? Simwamini mtu. Kama waziri wangu katumiwa kuonekana kaiba almasi, kumbe ni wao wenyewe waliojigeuza katika maumbo ya sura. Hawa ni hatari. Nifanyeje? Nisitoke ndani? Sasa nikialikwa kwenye shughuli za hadhira itakuwaje? Watanidungua. Ah, okay. Sasa nakumbuka walinidungua pale Bunju. Lo, hawakuniua, hawakushindwa kufanya hivyo. Kwa nini nimechelewa kujua hili? Nani alitekeleza anayeweza kuupenya usalama wa nchi yangu uliotukuka ndani na nje? Atakuwa mtaalamu sana huyo. Dereva wangu naye ni mwanajeshi, mpiganaji anayejua kuendesha gari katika defensive driving. Ilikuwaje hakuona kama tunadunguliwa? Yote yalikuwa ni mawazo, nafsi ilitapatapa. Akiwa anatazama saa aliyokuwa akiiona mshale yake ikikimbia kuliko kawaida, Akiwa ametota kwa jasho, mkuu wa nchi alichanganyikiwa. Yote yalikuja kwa mara moja. Aliona saa 24 za siku hazitoshi, labda mchana uwe na saa 72, hata miezi 12 ya mwaka aliona michache sana. Ah, sasa nakumbuka kitu cha ajabu. Hakuwa dereva wangu yule kweli. Nilitaka kumuuliza lakini nilisahau kutokana na ajali. Dereva wangu hana kovu sehemu ya nyuma ya shingo, lakini yule alikuwa na kovu. Alipata lini jeraha? Hapana, niliendeshwa na jini au shetani? Aliingiaje? Mbona alikuwa na sura na umbo kama dereva wangu? Alihisi kutetemeka mwili mzima. Akafungua tai na kuitupa huko. Akalegeza vifungo vya koti na shati lake apate hewa, ingawaje mashine ya kufanya hivyo ilikuwa ikinguruma kwa nguvu zote. Akalifunga lile kabrasha, akalitia kwenye draw, akafunga kwa namba anazojua yeye. Ndani ya ofisi za wanausalama katika jengo la Ikulu, mlio hatari ukasikika. Johnson Cheka, mwanausalama mwenye amri ya mwisho ya kusema rais afanye hivi au asifanye, alikuwa wa kwanza kutoka na kupiga hatua 15 kufika pale kwenye mlango wa kuingia ndani ya makazi ya rais ambayo yapo katika jengo hili. Akafungua mlango na kuingia haraka. Akaufikia mlango wa ofisi hiyo, akautikisa, umefungwa. Akajaribu kuufungua, umefungwa. Akachomoa funguo zake za ajabu na kufanikiwa kuufungua. Akamkuta rais amejilaza mezani akivujwa jasho jingi. Mara moja akainua redio yake na kumuita daktari wake. Wakafika na kumchukua mpaka ghorofa ya chini ambako kuna hospitali ndogo yenye kila kitu iliyojengwa maalum kwa familia ya rais. Johnson Cheka alisimama pembeni mwa kitanda akitazama pilikapilika za daktari na muuguzi wake. Dakika 5 baadaye hali ikatulia. Cheka akamuita mkuu wa itifaki akamueleza kubadili ratiba zote za rais. Kwa siku 3 hakutakiwa kuonana na mtu yeyote, alitakiwa kupumzika. Ilileta mshtuko kwa kila aliyejua, lakini bado ilikuwa ni siri kubwa sana. Madam S alipata taarifa ya hali ya rais. Hakuweza kuchelewa. Siku hiyo hiyo alifika Ikulu kumjulia hali mkuu wa nchi. Yeye haina tabu kufika anapopataka. Alikaribishwa na kuongoza mpaka aliko mkuu huyo. Nahitaji kufuma upya kikosi cha ulinzi. Ilikuwa ni kauli ambayo ilipenya masikioni mwa Madam S. Kwa nini? Madam akauliza.
Mpenzi msikilizaji, ili kuendelea kupata mwendelezo wa simulizi hii, usikose kufuatilia humu humu ndani ya Simulizi Club.